Jumamosi hii ya tarehe 19 mwezi wa 6, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya katika mikoa ya Tanzania bara kama ifuatavyo. Mkoa wa Arusha, Sofia Edward Mjema kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, Engineer Richard Henry Ruyango kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, Raymond Steven Mangwala kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, Nurdin Hassan Babu kuwa mkuu wa wilaya ya Longido, Frank James Mwaisumbe kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, Abbas Juma Kayanda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Mkoa wa Dar es Salaam, Godwin Gondwe kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mwilabuza Ndatwa Ludigija kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, Jokate Alban Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, Fatma Almasi Nyangasa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Harry Dennis James kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mkoa wa Dodoma, Gifty Saya Msuya kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino, Jabiri Musa Shekimweri kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma, Simon Kemori Chacha kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba, Hamis Athmani Mkanachi kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, Mwanahamisi A Munkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi, Josephat Paul Maganga kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, Remedius Mwema Emmanuel kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Mkoa wa Geita, Saidi Juma Nkumba kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe, Engineer Charles Francis Kabeho kuwa mkuu wa wilaya ya Mbogwe, Jamhuri David William kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, Wilson Samuel Shimo kuwa mkuu wa wilaya ya Geita, Martha John Mkupasi kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Mkoa wa Iringa, Sada Ahmed Mtambule kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi, Peres Boniface Magiri kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo, Muhamed Hassan Moyo kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa, Kemirembe Al Lotwa kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo Kagera, Juliet Banyula Mkebanyi kuwa mkuu wa wilaya ya Karagwe, Toba Alnason Nguvila kuwa mkuu wa wilaya ya Muleba, Rashidi Mwaimu Mohamed kuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa, Moses Joseph Machali kuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba, Kanali Mates Julius Kahabi kuwa mkuu wa wilaya ya Ngara, Kanali WC Sakulo kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Mkoa wa Katavi, Filberto Hassan Sanga kuwa mkuu wa wilaya ya Mlele, Jamila Yusuf Kimaro kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda, Onesmo Mpuya Buswelu kuwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Mkoa wa Kigoma, Esther Alexander Mahawe kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, P8608 Kanali IA Mwakisu kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu, Kanali EM Malasa kuwa mkuu wa wilaya ya Kakonko, Hanafi Hassan Msabaha kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza, Kanali Michael Masala Nyayalina kuwa mkuu wa wilaya ya Buhingwe, P8310 Kanali AJ Magwaza kuwa mkuu wa wilaya ya Kibondo. Mkoa wa Kilimanjaro, Thomas Cornel Apson kuwa mkuu wa wilaya ya Siha, Saidi Mtanda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi, Abdalla Musa Mwaipaya kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga, Kanali HM Maiga kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo, Juma Saidi Irando kuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Edward Jonas Mpogolo kuwa mkuu wa wilaya ya Same. Mkoa wa Lindi, Hashim Abdalla Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea, Hassan Nasoro Ngoma kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa, Judith Martin Nguli kuwa mkuu wa wilaya ya Liwale, Shaibu Isa Ndemanga kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi, Zainab Rashid Mfaume Kawawa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Mkoa wa Manyara, Lazaro Jacob Twange kuwa mkuu wa wilaya ya Babati, Cesaria Veneranda Makota kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu, Janet Peter Mayanja kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang, Mbaraka Alhaji Batenga kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, Dr. Suleiman Hassan Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Mkoa wa Mara, Juma Isa Chikoka kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya, Dr. Vincent Mashinji kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti, Joshua Samuel Nasari kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda, Mwalimu Moses Rudovic Kaegele kuwa mkuu wa wilaya ya Butiama, Luteni Kanali Michael Mangwela Mtenjele kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime, Dr. Halfani Haule kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Mkoa wa Mbeya, Mayeka Simon Mayeka kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya, SACP Ismail Twahiri Mlawa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyela, Dr. Rashidi Chuachua kuwa mkuu wa wilaya ya Mbeya, Dr. Vincent Naano Anei kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe, Ruben Ndiza Mfune kuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali. Mkoa wa Morogoro, Jabir Omari Makame kuwa mkuu wa wilaya ya Gairo, Hanji Yusuf Godigodi kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero, Halima Habib Okashi kuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero, Albert Msando kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro, Ngolo Mwaniduhu Malenya kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga, Majid Hemed Mwanga kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa.
Matayo Francis Masele kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi. Mkoa wa Mtwara, Mwangi Rajab Kundya kuwa mkuu wa wilaya ya Newala. Marem Hatibu Chaurembo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Danstan Dominic Kobia kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Claudia Undalusegia Kita kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Kanali Patrick K. Sawala kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Mkoa wa Mwanza, Hassan Elias Masala kuwa mkuu wa wilaya ya Ilemela. Johari Musa Samizi kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba. Senyi Simon Nganga kuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema. Amina Makilagi kuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Salum Hamisi Kali kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Kanali Dennis Filangali Mwila kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Veronica Arbogast Kesi kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Mkoa wa Njombe, Kisa Gwakisa Kasongwa kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Andrea Akweso Sere kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Lauta John Kanoni kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Juma Samuel Sweda kuwa mkuu wa wilaya ya Makete. Mkoa wa Pwani, Zainab Abdalla Isa kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Hadija Nasir Ali kuwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga. P 10699 Kapteni Gowele kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Martin Steven Temo kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Sara Ali Msafiri kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Nixon Simon John kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. P8189 Kanali Ahmed AA kuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti. Mkoa wa Rukwa, Sebastian Muungano wa Ryuba kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Peter Ambrose Lijuakali kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi. Tano Sefu Mwera kuwa mkuu wa wilaya ya Kalambo. Mkoa wa Ruvuma, Julius Kenneth Ningu kuwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Aziza Ali Mangosango kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. P8819 Kanali L.E Thomas kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Julius Sunday Mtatiro kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Polotet Kamando Mgema kuwa mkuu wa wilaya ya Songea. Mkoa wa Shinyanga, Joseph Modeste Mkude kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu. Jacinta Venant Mboneko kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Festo Kiswaga kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Mkoa wa Simiyu, Gabriel Zakaria Olemegili kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Aswege Enoch Kaminyonge kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Dr. Charles Mhina kuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi. Fauzia Hamidu Ngatumbura kuwa mkuu wa wilaya ya Meatu. Faiza Suleiman Salim kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima. Mkoa wa Singida, Sofia Mfaume Kizigo kuwa mkuu wa wilaya ya Mkalama. Rahabu Jackson Mwagisa kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Paskasi Damian Murangili kuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Jerry Cornel Muro kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi. Kenan Laban Kihongozi kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba. Mkoa wa Songwe, Simon Peters Malenga kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Anne Jerome Gidaria kuwa mkuu wa wilaya ya Ileje. Cosmas Suma Nshenye kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Fak Rafael Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Mkoa wa Tabora, ACP Advera John Bulimba kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Matiko Paul Chacha kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Sauda Salumu Mtondoo kuwa mkuu wa wilaya ya Igunga. John Ernest Palingo kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Dr. Yahaya Ismaili Nawanda kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Louis Peter Bura kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Kisare Matiku Makori kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Mkoa wa Tanga, Hashim Shaibu Mgandilwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tanga. Halima Abdalla Bulembo kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. P8576 Kanali MH Surumbu kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Haibu Bula Lingo kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani. Sirieli Mchembe kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Basilla Kaluba Mwanukuzi kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Abeli Yeji Busalama kuwa mkuu wa wilaya ya Kilindi. Kalisti Lazaro Bukai kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Kwa ujumla ya wakuu wa wilaya walioteuliwa katika uteuzi huu ni 139. Na wakuu wa wilaya wateule wataapishwa kuanzia tarehe 21 Juni 2021 saa 4 asubuhi na wakuu wa mikoa yao. Taarifa hii imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu.